Na wakazi wa kijiji hicho cha Ngamani eneo la Jomvu wakiadhimisha sherehe za mashujaa wameungana kwa kufanya usafi huku wakilalamikia ukosefu wa usalama kijijini humo. Wameitaka serikali kuhakikisha maficho ya wahalifu yanaweza kuondolewa ili masuala ya uhalifu yaweze kupungua katika eneo hilo. Hassan Twamimu na taarifa hiyo.
Wakazi wa kijiji cha Ngamani eneo la Jomvu wameshirikiana kufanya usafi kwa kukata miti na kuchoma uchafu eneo linalosemekana kufanyiwa uhalifu na vijana wa mtaani waliokosa ajira.
Tulikuwa tunafanya usafi ni kwa ajili ya hao vijana ambao mara nyingi unakuta wanaketi sehemu hizi wanavuta bangi, na wakati mwingine unapata kwamba wanapofanya mambo hayo ya kuvuta bangi, usiku unapofika wanakuwa ni kama watu ambao wanafanya uhalifu kwa wanakijiji hiki. Kwa hivyo tumejitokeza kama wanakijiji kufanya usafi ili tuweze kuondoa kwa kiasi fulani uhalifu katika kijiji hiki.
Hii vijiji vile unaona walikuwa wamejificha hapo. Kuku zimeibiwa, vitu vimeibiwa kwenye nyumba, security imekosa. Ndio sababu tumefanya hivi, angalau mtu akionekana akibeba kitu anauliza unapeleka wapi? Unaona? Ndio sababu tumefanya usafi.
Siku ya leo tunashirikia mashujaa kufanya usafi kwa sababu hapa kuna vijana wanakaa kama vile mwenzangu ametokea kuongea hapa. Tunafanya usafi wetu, watoto wako hapa, vijana wa miaka 15 wanafanya uhalifu. Tushazungumza nao, lakini tunaona hata kama ni usiku wanakuja tena, saa ingine tunakuja tunawafukuza, wanatoka, tunakuja na machifu wetu tunawatoa hapa, kama mimi mzee wa mtaa wa hapa Ngamani Owino Uhuru. Sasa kwa leo tumeona mashujaa hii, wacha tuifanye hapa, hatukwenda mahali kwengine. Mashujaa hii tunaifanya Ngamani hapa kwenye bridge ambao tuko na tunataka maendeleo zaidi.
Akina mama wamesema kukata kichaka hicho kutasaidia kupunguza uhalifu na utumiaji mihadarati miongoni mwa vijana na kukuza kizazi ambacho kitakuwa na maadili kwa jamii.
Kwa hivyo tunapoangalia usafi huu, sisi utatusaidia pakubwa sana ili tukaweze kukuwa na kijiji ambacho kitalea watu ambao ni watu watakuwa ni watu wanaeleweka wa kizazi kijacho. Kwa maana tuliona tukiendelea kukiacha hiki kichaka vile, sisi akina mama ndo tutapata shida. Hawa watoto watatuingia sisi, si hata wazee sana. Sisi wakina mama ndo tutapata shida, maana kila mara unajua wajibu wa malezi ni mama kiasi kikubwa. Kwa hivyo tuliamua tukashikana mikono, ndio jinsi unavyoangalia kuna kina mama wako mpaka na watoto. Tukajitokeza kama kina mama ili tukuze kizazi ambacho kitakuwa kizazi kijacho, kizazi kizuri.
Safari Karisa ambaye ni mzee wa kijiji cha Ngamani ametoa wito kwa wazee kukutana na vijana ili kupanga mustakabali.
Tunaomba hawa vijana tutawaita, tukae nao, tushauriane, wale ambao wanakaa hapa tuwapatie njia ya kufanya kazi, si lazima wakae hapa wavute bangi, wafanye uhalifu nini. Sisi ni kama wazee na ni vijana wetu, tutawaita vile leo tumefanya usafi, tutawaita tukae nao chini, tuwaeleze ukienda njia hii ndo ni nzuri, ukienda njia hii unapotea.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Hassan Twamimu.